Michuano ya kabadi iliyomalizika Agasti 13 mwaka huu hapa visiwani Zanzibar. Suleiman Saidi wa ZBC.
Na hivi sasa tuelekee jijini Dar es Salaam ambapo wadau wa soka wamesifu na kulipongeza shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa kuleta usaidizi wa marefari kupunguza makosa kwa waamuzi wanapokuwa uwanjani kwa kutambulisha mfumo wa Football Video Support FVS ambao umeanza kutumika kwenye michezo mbalimbali ya ligi pamoja na mashindano Tanzania bara. Mohamed Sikuzi ametembelea wadau mbalimbali na hii hapa ni taarifa yake.
ZBC imezunguka maeneo ya jiji la Dar es Salaam na kuzungumza na wadau pamoja na wapenzi wa soka juu ya mustakabali wa usaidizi wa video FVS ambao umekuwa ukiwasaidia waamuzi katika michezo ambayo imetamatika ya raundi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara, na haya wanaeleza kuhusu namna walivyoona uendeshwaji wa mfumo huo.
Sasa ule mfumo uliopo sasa hivi kwa kweli unapendeza, usiombe. Mimi nimeridhika, sijui wenzangu, lakini nimeridhika sana. Kana zamani tulikuwa na lawama kwamba referee kachukua mpunga. Unaona pale kuna faulu. Pale kuna penalty. Pale sio goli. Lakini mfumo wa sasa hivi unaonekana kabisa kama pale kuna penalty, pale kuna goli, pale kuna rafu, inaonyesha.
Tuangalie mechi ya juzi, ya example mechi ya juzi Simba aliyocheza, au sio bwana? Ile kadi nyekundu imetoka kadi nyekundu, lakini ukitaka kuitafuta kiundani ile kadi nyekundu ilikuwa sio halali. Ushanielewa? Yaani ilitaka yule mchezaji wakati anataka kucheza pale alikuwa ameingia kwa dhamira ya kucheza kweli, ila hakucheza. Ila kadi ikawa imetoka. Sasa ukija kuangalia na mechi ile iliyochezwa ya watani ile, kuna faida ambayo ilitakiwa Simba apate penalty.
Mfumo pale, kitu ambacho anachotakiwa kuboresha ni kuweka skrini kubwa ambayo yani refa akija ana uwezo wa kuiona kabisa yani kwa kila mtu, tofauti na vile walivyokuwa wanafanya.
Licha ya pongezi na sifa kubwa juu ya mfumo huo, lakini bado maoni ya wadau wa soka juu ya kuongezwa kwa skrini kubwa kwa ajili ya kuwasaidia marefari kuona kwa usahihi na kutoa maamuzi yaliyo sahihi bila kuwa na changamoto. Kwa habari za michezo na burudani kutoka Dar es Salaam, mimi ni Mohamed Sukuzi na hii ni ZBC.
Asante sana Mohamed Sikuzi kwa taarifa yako hiyo. Hivi sasa tuelekee mkoani Mbeya ambapo klabu ya Mbeya City itashuka kesho dimbani katika dimba la